Hizi ni moja kati ya video za vichekesho alizokuwa akizifanya enzi za uhai wake kijana Molinge aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo, huku chanzo kikitajwa kuwa ni upungufu wa damu mwilini uliokuwa ukimpata mara kwa mara. Ayo TV na Millard Ayo tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutokea msibani kwa babake mzazi, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, wilayani Geita, mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Tena akanipiga fimbo.
Unasikia Molingo, nilikuvuta hivi ukang'ang'ana. Sasa kweli kakiasira kweli mdi kusema kweli.
Mm.
Unajua kiasira ni kibaya kweli, nilimpiga ka kofi kweli, kofi nilimpiga kabisa.
Niambia kofi.
Sababu ameng'ang'ana huyu bibi
Sio kofi moja,
Eh?
huyu,
sio kofi moja, mdi asikudanganye huyu.
unasikia?
Mm.
Na ni siku nyingi mno mdi nashtaki kwa wakishua.
Huyu bibi unasikia kwanza, sikia kwanza.
Anakuwa anakupiga.
Sikia kwanza na wewe. Huyo bibi akasema hivi.
Huku alinipiga.
Hivi Molingo, ikitokea mtu anakuambia sasa hivi ujiandae uende Dar, ukaishi Dar, inakuwaje?
Fresh tu, si unajua mimi pale nataka niishi na mimi pale sehemu nzuri.
Eh?
Mm.
Unataka kuishi sehemu nzuri.
Mm.
Ya Dar mzee, majumba mengi, magari mengi, unaweza ukajikuta hata unapata ajali huko au unapotea.
Hamna. Hamna mtu aliyezaliwa amefikapo. Kuna wengine sio wamezaliwa lakini
Mm? Wengine wanaangalia kwa nguvu kwamba
kuna wengine wamefikapo lakini sasa kuna wengine da kuna wengine wamefikapo wamezaliwapo, lakini na sisi ambao hatujafika na sisi tunategemea labda tutafika kwa uwezo wa Mungu.
wamefikapo wapi? Eh? Mm. Mm.
Si unajua na pale tu ni ardhi kama hapa.
Wapi Dar es Salaam?
Mm. Sema penyewe swipa na nini wanasemaga.
Eh? Pengine kuna wasanii kama kina Diamond, kina Harmonize. Eh?
Kawaida tu nao sio ni watu kama sisi, sema wao wameendelea.
Mm. Ah, kwa hiyo wewe hujaendelea.
Mi nimeendelea kiumri lakini sijaendelea kimaisha.
Acha. Tumia dawa, umesikia mzee? Wewe tumia dawa babu. Molingo vipi?
Poa.
Leo umeshinda wapi?
Nilikuwa nimepata huko kazi ya udei waka, yani ndo nilikuwa nafanya kazi.
Eh?
Nilikuwa nimepata kazi ya udei waka huko ndo nilikuwa nafanya kazi.
Ah, kazi gani?
Kazi ya kubeba mawe.
Eh?
Kazi ya kubeba mawe.
Ah, leo kuna beba mawe.
Mm.
Ah, ya ujenzi.
Yani ya ujenzi sio kujenga, yani kumpa mtu.
Kumpa fundi. Ah, sawa. Wamekupa shilingi ngapi?
Eti 2,000.